Ila ni kwa sababu ya kocha ndio maana unaona anacheza vile. Kocha huyu akiondoka, niamini mimi, Yanga mtaishuhudia ile Yanga ya maajabu tena.
Ya goli tano tano, ya goli tano.
Yanga sasa hivi inachofanya ni kuridhisha tu mashabiki, lakini sio kama eti wanafanya kwa sababu ya kocha. Hapana, kocha hana mbinu, kocha hana mifumo, kocha asikilizi ushauri, kocha yani amekaa yuko very stagnant, yani habadiliki. Kocha gani?
Nakumbuka viongozi wa Yanga walishawahi kuaddress jambo hilo na wakamleta Mwalimu.
Kabisa.
Tumeona labda ingizo la Mwalimu nadhani pia limeweza kusaidia kidogo.
Ingizo la Moli ndio lile linalofanya marekebisho ya kocha Pedro. Sio, umeelewa? Sasa kwa nini wewe kocha mkuu kila muda unafanya marekebisho? Yaani wewe mwenyewe uone unakuwaje kocha mkuu? Maana yake sifa za kuwa kocha mkuu huna. Kocha Pedro Gonçalves hana sifa za kuwa kocha mkuu. Yanga tuna makocha watatu, tuna Morris, tuna Mobedi, wote wana sifa za kuwa makocha wakuu. Yule anasubiri nini Pedro? Aondoke, hatumtaki. Kwani sisi ndio tulikuwa tunamsifia? Mimi Baraka si nilikuwa namtetea. Kwa nini leo nakuja nasema hafai? Maana yake yani ametuchosha, anayoyafanya ni too much. Hawezi kukipanga kikosi Young Africans. Kikosi Young Africans ni kikubwa, kikosi Young Africans ni kizuri, lakini yeye anashindwa kuonesha ubora wa kikosi Young Africans. Sio, umeelewa?
Baraka, lakini kwenye mechi ya leo unaonekana wachezaji wenyewe ndio kama wamemwangusha mwalimu kwa sababu nafasi ni nyingi zimetengenezwa.
Sasa siku zote katika mpira duniani wachezaji wana njia yao ya kufikisha ujumbe. Hilo nakupa mwanangu. Wachezaji wote duniani wana staili yao ya kufikisha ujumbe. Ule ni ujumbe kwamba kocha hafai, kocha hawamtaki. Mimi nakwambia we angalia sabu zake anazofanya, angalia kikosi chake anavyokipanga. Kweli kumwenda kumweka Maxi namba 2 ukamweke Buba umtoe yao. Hivi mambo gani? Sabu gani? Wewe hata ukiwa wewe ndio kocha unaweza kufanya sabu kama hiyo? Kocha huyu anatuzingua.
Valverde pale Real Madrid kuna wakati anacheza namba 2.
Ni kweli kwa Madrid ni sawa, anacheza namba 2, inategemea mechi inahitaji nini. Ah, je, kwenye mechi hii kwamba ilikuwa inamhitaji Max awe namba 2? Hebu tuongeeni ukweli kwamba yao atoke aingie Max namba 2. Sikutuchoshea tu wachezaji wetu, kumfanya mchezaji aone mazingira ya magumu, aone mpira mgumu bure. Okelo yule pale tulikuwa tunamwambia kila siku Okelo sio winga, Okelo ni namba 10. Sasa hivi Okelo tangu aje kocha Morris anacheza namba 10, angalieni matunda yanayopatikana. Tangu aje ana assist 6, sio umeelewa? Sasa hivi ana goli ya 3, sio umeelewa? Maana yake nini? Ile ndo namba yake, namba 10. Yanga Afrika lazima tuwe na mbadala wa Pacome, lazima tuwe na mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya Pacome Zouzoua. Yule pale Okelo ana uwezo wa kucheza nafasi ile, lakini kocha wetu ana kazi ya kumforce kwa winga. Kocha Pedro hana anachokijua, kinachomfanya anaonekana bora na mpaka leo hajafungwa ni ubora wa kocha Young Africans na uimara wa viongozi wa Young Africans kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Basi Mimi nakwambia ukweli.
sio mbinu zake.
Kocha hakuna kitu. Wananchi sifa yetu namba 1 ni kukubali vya kwetu. Ukiona sisi tunakukataa ujue ufai kweli.
Aende.
Umenielewa sijui? Kimfano leo mimi nashindwa hata kuuchambua mpira, nashindwa. Nashindwa kabisa kuuchambua mpira. Yaani mnavyoona ni madhaifu tu ya makocha, naona madhaifu tu ya makocha.
Baraka, kumbuka mechi iliyopita KMC mliwafunga goli 2-1 na wao ndio walianza kupata goli kwa namna wao walivyo kwenye msimamo, ndio maana wamekuja kwa kudefense zaidi, ndio maana imekuwa ngumu kwenu.
Hapana, tulitengeneza nafasi nyingi zaidi yao, wachezaji walionyesha kwamba sisi ni bora kuwazidi wao, ila tu kuna kitu sisi hatupo nacho sawa. Sijui umeelewa, tuwafikishie ujumbe. Wametupa goli kwa kutuweka roho juu. Sasa hii roho juu sisi tunakuja kuijibu kwenye mic kama hivi kwamba kocha hatumtaki. Washabiki wa Yanga tujazoea kukaa roho juu, tunaangalia mpira roho ziko juu juu, hatujazoea hayo mambo kwa makolo huko. Watu hawana wachezaji, watu hawana timu, hao ndio wanastahili kukaa roho juu, sio sisi Yanga Afrika. Mimi nina Depu ndani, nina Dube, nina Pacome, nina Okelo, na Kouassi Attohoula, nina Duke Abuya, na kina Mudathir, na kaje roho juu? Maana yake kocha ndo ananifanya mimi niwe roho juu. Unanielewa sijui? Sasa mimi natoa hili natoa ombi. Uongozi wa Young Africans, Rais wa Young Africans, makamu wa rais, kamati kuu tendaji ya Young Africans pamoja na wote wanaohusika na kufanya maamuzi kwenye timu yetu ya Young Africans. Sisi kama mashabiki wa Young Africans imefikia tamati, imefika mwisho, tumeshindwa kuvumilia. Tunahitaji kocha Pedro aondoke.
Kocha hatumtaki.
Hiyo ipo very clear. Very clear. Hiyo kwa viongozi wangu, na sio kwamba sijui vipi, hapana. Sisi ndio wenye timu na sisi ndio mashabiki. Young Africans ni timu ya wanachama. Sasa wanachama tunaolipia kadi, wanachama tunaolipia kuja kuingia uwanjani, wanachama ambao tunasafiri na timu, tunanunua jezi, tumesema kocha Pedro hatumtaki.
Aondoke.
Aondoke. Sawa.